Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninakukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala ya leo nitakufahamisha namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia idara ya ukuzaji viumbe maji inavyohakikisha inakuza tasnia ya ufugaji samaki kwa kutumia njia mbalimbali, ikiwemo kwanza ya kuwapatia wataalamu mafunzo ili waweze kuwafikia wananchi na kuwahamasisha kufuga samaki huku wakiwapatia elimu. Tarehe 21 hadi 24 mwezi Machi mwaka 2022, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilitoa mafunzo rejea siku 4 juu ya ufugaji bora samaki yaliyofanyika katika mji wa Songea mkoani Ruvuma kwa kuhusisha maafisa ugani waliofanya kazi katika halmashauri za mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Ruvuma. Na hapa mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe maji Dr. Nazer Madala anatufahamisha kwa kina lengo la mafunzo hayo.
Madhumuni ni kukutana na maafisa kuweza kubadilishana uzoefu wa changamoto ambazo wanazipata katika utendaji wao wa kazi wa kila siku, lakini vile vile kupeana maarifa na mbinu mpya za ufugaji wa samaki, kwa sababu ni tasnia ambayo inakwenda ikibadilika na teknolojia. Niseme kuwa kwa nini tunalenga ufugaji wa samaki ni kwa sababu mahitaji yanazidi kuongezeka kadiri ambavyo watu tunaongezeka. Mnajua kuwa Tanzania idadi ya watu kila siku kunazidi kuongezeka, lakini vyanzo vyetu vya samaki ambavyo ni yale maji ya asili katika mito, maziwa na bahari haviongezeki. Kwa hiyo katika miaka ya karibuni tumeanza kuona samaki, kiasi cha samaki ambacho kinapatikana kwa mtu mmoja mmoja kinaenda kinapungua. Sasa hivi tuna kilo 8.5, lakini miaka ya nyuma tulishafika mpaka kilo 14 kwa kila mtu kwa kila mwaka. Wastani wa dunia wa ulaji ni kilo 20.5. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hilo ombwe, na kama serikali tumejiwekea mkakati ya kwamba tuongeze kutoka hii 8.5 mpaka kufikia 10.5 ifikapo mwaka 2025. Na ili kuweza kufanya hiyo, tumesema tunatakiwa tuongeze angalau tani 100,000 za samaki, na kwa malengo yetu tumesema basi hizo tani 100,000, 50,000 zitokane na mazingira ya kufuga, lakini 50,000 zingine zitokane na uvuvi. Kwa hiyo tunaenda vile vile kuboresha usimamizi wa uvuvi, kupiga haramu, kupiga vita uvuvi haramu. Lakini kama mtafahamu kuwa tunakwenda kufungua fursa ya uvuvi wa samaki katika bahari kuu ambako bado hatujafanya uvuvi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa nikirudi katika ufugaji wa samaki, changamoto kubwa ambayo tunaiona kubwa kabisa ni kuwa na uelewa ambao usiojitosheleza, na moja ya suluhu ni kuwa na huduma nzuri za ugani. Ndio maana tumewaita maafisa ugani ambao wanasimamia hizi shughuli za ufugaji wa samaki tuweze kuongea na kupeana na mbinu mpya. Tunaamini ya kwamba tukitoka hapa sasa tukawa tumeelewana kwenye hizi mbinu mpya, wakulima wafugaji wetu wa samaki wanalalamika kwa mfano kuhusiana na chakula. Kati ya masomo ambayo tutajifunza hapa au uzoefu ambao tutabadilishana hapa ni namna ya Ya kutengeneza formula za chakula na namna ya kuchanganya ili kusudi chakula hasa kwa wakulima wetu wadogo wadogo ambao hawawezi kumudu chakula cha kununua dukani, basi nao waweze kujitengenezea chakula chao kwa kutumia rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira yao. Lakini changamoto nyingine ambayo wafugaji wanalalamika ni vifaranga, na wenyewe tunaenda kufundishana mbinu bora, kupeana maeneo ambako vifaranga vinapatikana, lakini vile vile jinsi ya kuvitunza vifaranga hivi vizuri ili kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya kwa maafisa ugani tunaamini ya kwamba changamoto nyingi ambazo wafugaji wetu wa samaki wanazipata zitaenda kupata ufumbuzi. Na hili ni zoezi ambalo ni endelevu. Haya ni mafunzo kwa awamu ya pili katika mwaka huu wa fedha, na tutategemea kwamba katika mwaka ujao wa fedha tutaendelea kutoa mafunzo ya aina hii kwa maafisa wa ugani. Lakini vile vile katika vituo vyetu vya kuendeleza ukuzaji viumbe maji, napo tunatoa fursa ya mafunzo kwa mtu mmoja mmoja na vikundi kuja na kujifunza kwa vitendo namna bora ya kufuga samaki ili basi mwananchi mmoja mmoja waweze kunufaika na uchumi wa bluu, kwa sababu ufugaji wa samaki ni moja ya fursa kubwa kabisa katika uchumi wa bluu.
Baada ya mkurugenzi wa idara ya ukuzaji viumbe kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Nazel Madala kutufahamisha lengo kuu la mafunzo rejea ya ufugaji samaki kwa maafisa ugani kutoka katika halmashauri za mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Ruvuma yaliyofanyika kuanzia tarehe 21 hadi 24 mwezi Machi mwaka 2022 katika mji wa Songea mkoani Ruvuma. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo hayo, kaimu katibu tawala mkoa wa Ruvuma Bwana Emmanuel Kisongo anawakumbusha washiriki umuhimu wa kuzingatia mafunzo hayo.
Ndugu washiriki, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza tena wizara kwa mafunzo haya muhimu ambayo yatakuwa endelevu ili kuboresha maarifa yanayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na wasihi kuwa mshiriki kikamilifu na kwa umakini mafunzo haya ili mpate kuongeza ustadi wenu katika kuhamasisha, kuendeleza na kusimamia shughuli za ukuzaji wa viumbe maji katika maeneo yenu. Inatarajiwa kuwa maafisa mliopata fursa ya kushiriki mafunzo haya mtaenda kuwa chachu ya mabadiliko ili kuleta ufugaji samaki endelevu na wenye tija. Ndugu washiriki, serikali kupitia sera ya uvuvi ya mwaka 2015 imesisitiza kuhama kutoka ukuzaji viumbe wa kujikimu na kwenda ule wa kibiashara. Hivyo basi, mafunzo haya ni muhimu sana katika kujenga uwezo wa utekelezaji wa sera hii.
Katika mafunzo haya rejea siku 4 ya ufugaji bora wa samaki, maafisa ugani kutoka halmashauri za mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Ruvuma walipata fursa ya kujikumbusha masuala ya ufugaji bora wa samaki yakiwemo ya miundombinu katika ufugaji samaki, uchaguzi wa eneo linalofaa kuchimba bwawa la samaki, usimamizi wa bwawa, udhibiti wa magonjwa, ujenzi na usimamizi wa bwawa, uzalishaji wa vifaranga na utengenezaji wa chakula cha samaki na ulishaji. Bwana Emmanuel Maneno ni afisa mfawidhi kituo cha ukuzaji viumbe maji Ruhila kilichopo mkoani Ruvuma. Alipokea ugeni wa maafisa ugani ambao wanapatiwa mafunzo rejea na kuwafahamisha majukumu ya kituo hicho yakiwemo ya utotoreshaji wa vifaranga vya samaki.
Tuna ukubwa wa ekari 83 eneo letu lote, lakini eneo la mabwawa tuna mabwawa takribani 13 na sawasawa na square mita za eneo 35,000 kwa eneo letu lote. Na chanzo cha maji tunatumia chanzo cha maji cha mto ambayo ni maporomoko ya hifadhi ya maji ya kunywa ya hapa Ruvuma ambayo yamehifadhiwa vizuri, na maji tunapata muda wote wa mwaka. Lakini kwa sababu tuna mito miwili, tuna mto mdogo na mto mkubwa. Mto mdogo mkubwa unapita huko chini na mto mdogo ndio tumefanya diversion. Ukiona hapo juu kuna chemba ambayo ndio tumefanya diversion ya kuingiza maji. Kwa hiyo maji yanaingia kwenye mabwawa yetu.
Muda wote na yanatoka. Kwa hiyo maji yanaingia na kutoka. Kuna inlet ambayo maji yanaingilia huku juu na kuna outlet tutaoneshana baadaye ziko kwa chini. Na hizo outlet zetu zimejengwa kwa mfumo wa Monko system ambapo unafungua geti zile, unafungua maji kama ukiamua kuyatoa unayatoa yote, lakini pia unaweza unapotaka kuyajaza unafunga vile vibao, basi unajaza maji yako. Lakini kutokana na changamoto ya utambuzi wa mbegu na vitu vingine, waliweza kuja hapa wataalamu kutoka Uingereza, kutoka Bangor University na Bristol University ya Uingereza, wakaweza kusaidia kituo kwa kufanya selection ya mbegu bora, kujua kwamba kwa sababu tunatambua kwamba sato au tilapia kuna takribani makabila 100 ya sato, lakini ndani ya makabila hayo ilionekana Tanzania tuna makabila kama 26 na makabila mawili yanatumika kama biodiversity na makabila mengine 24 yanatumika kwa ajili ya vyanzo mbalimbali vya kufuga. Lakini kwa hapa kituoni baada ya kufanya huo utambuzi, ilionekana kuna spishi takribani 4. Kuna tilapia rendali na tilapia coptodon ambazo zinapatikana hapa, lakini pia tuna Shiranus ambao pia wapo pamoja na Holochromis niloticus kama Holochromis niloticus pure. Na wote hao tumeweza kuwatambua vizuri kwa sababu tayari wale walishafanya kazi kubwa ya kuweza kutambua mbegu bora za tilapia. Na kingine, kituo chetu kinafanya shughuli nyingi ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wakulima ambao ni wadogo wadogo sana ambao hawawezi kumudu kununua chakula, lakini tumeweza kubuni mifumo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wakulima ambao ni wadogo kutengeneza chakula tu cha kawaida. Hata kwa mtu ambaye ni wa chini kabisa, ana vyanzo vyote na anaweza kufuga, anaweza akamudu. Nafikiri wakati tutakapokuwa tunazunguka tunaona madumu hayo ndio tunayatumia kwa ajili ya kuozesha pumba ya mpunga ambayo ni laini sana. Kwa hiyo ile tunachanganya na madini haya hapa yanaonekana kwenye chupa hiyo ambayo yana madini yote macro na micro. Tunachanganya na hiyo pumba, tukiacha ndani ya kuanzia wiki ya kwanza inatoa pombe, lakini wiki ya pili tayari harufu ya pombe inakuwa imeisha na tunazalisha funza kwa wingi. Kwa wale funza mchanganyiko na ile pumba inatusaidia kupata chakula ambacho kinakuwa kina ladha nzuri kwa samaki.
Maafisa ugani wakiwa katika mafunzo rejea siku 4 mkoani Ruvuma walipata wasaa wa kutembelea baadhi ya mashamba kufugia samaki likiwemo la Bwana Christopher Ndunguru na shamba linalomilikiwa na Seminari Kuu ya Peramiho inayomilikiwa na Kanisa Katoliki ili kujionea namna wanavyofuga samaki pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo.
Tuweke msisitizo mkubwa kwenye idara zetu hizi za kuzalisha mbegu ili tuweze kupata mbegu bora kwa kuviwezesha vituo vyetu viweze kuzalisha mbegu ambayo inaingia kwenye ushindani na vituo binafsi, lakini pia unafuu, kuweka unafuu kwenye upatikanaji wa chakula, kwa sababu hizo ndio factors kubwa. Waugani hawa wanaendelea kuongezeka, ambao nao ni factor muhimu sana. Wawe wa kutosha, wawezeshwe ili waweze kutembelea watu kiurahisi. Vitu vitatu hivi.
Mimi naitwa Padre Justus Kawa, ni padre mwalimu na mlezi katika seminari yetu kuu ya Peramiho. Muda fulani waliona kwamba hapa kuna sosi ya maji nzuri, wakaona kwa nini tusifanyie isizalishe zaidi. Bila shaka wana historia, sina historia kubwa, lakini nasikia kuna mtu anasema kwamba walikuwa wanajenga kitu fulani wakaweka kifusi wakakimwaga hapo, baadaye wakaona maji yamekusanyika, kumbe it's possible, wakajenga vingine. Kwa hiyo wakatengeneza mabwawa na wamekuwa wakifuga samaki na wanapolisha samaki nyakati za nyuma walikuwa wanalisha kweli kwa nguvu, na walikuwa wanapata samaki wengi sana, kuwalisha wanafunzi, kwa lishe ya wanafunzi pia na hata kuuzia wananchi wakati fulani. Lakini kama alivyosema ni miaka mingi, mbegu imekaa muda mrefu, kwa hiyo samaki wamedumaa kidogo.
Chakula cha samaki ni moja ya hatua muhimu katika ufugaji samaki. Maafisa hawa walifika katika kiwanda cha kutengenezea chakula cha samaki na kujionea namna malighafi mbalimbali zinavyotumika kutengenezea chakula hicho, zikiwemo za unga wa soya, unga wa muhogo, pumba laini za mchele na mafuta ya alizeti, ambapo mwenyeji wao Bwana Nelson Mhagama ambaye ni meneja msaidizi wa kiwanda hicho cha Soagro anasema zao la soya linahitajika kwa wingi katika utengenezaji wa chakula.
Nitoe wito kwa wakulima na wafugaji wengine tujitahidi sana kuzalisha soya, kwa sababu kama tunavyoona soya ina kiwango kikubwa sana cha protini, ni chakula kizuri sana kwa ajili ya nini? Ya samaki.
Kwa hiyo tunavyozalisha soya nyingi na soko pia lipo. Kadri unavyozidi muda unavyokwenda, unavyozidi watu wa ufugaji wa samaki wanavyoongezeka, maana yake na soko la soya linafanya nini? Kuongezeka. Tofauti na zamani ilikuwa ukilima soya utegemee kumuuzia sijui Mohamed sijui nani nani, lakini sasa hivi sisi wenyewe wadau wa ndani tunaweza kununua hiyo soya na tukasukuma upande wa kilimo. Tunawahamasisha sana wakulima jitahidi kulima soya, nasi hapa tupo wazi tunanunua soya muda wote, mtu akiwa nayo atuletee, sisi tutanunua.
Katika mafunzo rejea ya maafisa ugani kutoka halmashauri za mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Ruvuma yaliyofanyika mkoani Ruvuma, walipata fursa ya kuelezea maono ya juu ya ufugaji samaki.
Sasa niwape angalizo moja. Kwenye tasnia yetu ya aquaculture bado ni ndogo, inakuwa. Kwa hiyo isije ikatokea kwa mfano kama Mr. nani kule tulikoenda Mpitimbi, ukaona kwamba ana uwezo wa kuvua mpaka tani 1, ukasema aha, sasa hichi ni chanzo kipya cha mapato katika halmashauri yetu, tukaanza kumuingiza kwenye masuala ya nini? Ya kodi na tozo. Hii tasnia yetu bado ni ndogo, tuache kwanza ikue, tukahamasishe ufugaji wa samaki, tuache wakue, kwa sababu tuko kwenye mpango wa kukamilisha mchakato wa sheria, taratibu na kanuni za ukuzaji viumbe maji.
Tunajifunza kama wataalamu na ndio maana imeitwa TOT, lakini pia tunayo nafasi tujue tunapowapelekea wale wakulima, tunahudumia wakulima wa hali ya chini sana. Kuna saa nyingine terminology nini, utaalamu, kuna utaalamu wa kwetu afu kuna utaalamu tunaofikisha kwa wakulima wa hali ya chini. Kwa hiyo hata lugha inayotumika na imani sisi wote tunaufahamu jinsi ya kufikisha kwa mkulima wa hali ya chini.
Dr. Imani Kapinga ni kaimu mkurugenzi msaidizi idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Katika nyakati tofauti za mafunzo hayo, aliweza kutoa ushauri kwa wafugaji wa samaki pamoja na utengenezaji wa chakula na kuhitimisha mafunzo ya siku 4 kwa kuwataka maafisa hao kuzingatia masomo waliopatiwa.
Hizi juhudi hizi ni za kwako. Na sisi unatupatia challenge kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya, na pia kuna watu ambao kweli wameamua kupambana kwa namna yoyote ile. Kwa basi tumeona tutaendelea kuadvertise kwa sababu pia ni sehemu yetu ya kazi, lazima tuwatambue wadau kweli ambao wako serious ili kuweza kwenda nao sambamba, na pia hata jamii ijifunze kwako. Na maombi mengi, kwa mfano sasa hizi magereza mpaka sasa hivi tu kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 tumesapoti zaidi ya 300,000 vifaranga kwa nani mbalimbali. Na hata sehemu yenye mabwawa yale malambo ya asili, kwa sababu pia tunawajibika kwenye kusaidia upatikanaji wa protein, food security na nutrition hiyo security. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakisupport na jitihada kama hii sisi ndio maana tumefika hapa. Lakini mngekuwa mji mpambani tusingefika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwanza tunawapongeza sana kwa jitihada. Uhuru wa uchumi wa Tanzania na wafugaji pia unategemea sisi maafisa tuweze kupambana. Kwa hiyo wataalamu, msichoke wala msivunjike moyo, na pia nawasisitiza sana kwenye swala la kujifunza. Hakuna siku ambayo hata mtu atasema mimi nimejua. Mimi kwenye semina hii mnavyoniona nimejifunza vitu vingi. Kwa sababu watu wanasoma, sio kila kitu mimi nitakisoma, sio kila wakati. Mimi mwenyewe kila ninapohudhuria nazidi kupata kitu kipya, kwa sababu vitu havifanani jamani. Kwa hiyo ni swala la kujifunza, ni swala ambalo ni la muhimu, na pia nawatia moyo. Kweli bajeti yetu hamna siku itatosha kama tunavyoelewa changamoto na mambo bado ni mengi kwenye nchi zetu zinazoendelea. Kwa hiyo nawahamasisha pia fursa za kuandika miradi zinapotoka jamani. Sisi ni familia, inawezekana usikazanie kitu kimoja. Unaweza kumwambia Luka, anamwambia na jamani nimesikia kuna mahali nani mradi, mnajiorganize. Inawezekana huyu ni mzuri kwenye kuandika hiki, huyu ni mzuri kwenye kuandika hiki. Tukiwa group team, sisi ni vijana, tuna nguvu jamani. Vitu vingi tunavyofurahia ni watu walikaa chini wakaandika miradi mbalimbali na kuja huku kwetu. Sio kwamba ilitoka tu hewani, kuna watangulizi wetu walikaa wakapambana nini. Kwa hiyo na sisi fursa zinapotokea, inawezekana wewe ni mzuri kwenye kupokea taarifa lakini sio mzuri kwenye kuandika. Kwa hiyo kuna mwingine swala la taarifa yupo, lakini kwenye kuandika kitulia yupo vizuri. Kwa hiyo udhaifu wa mmoja ni strength ya mtu mwingine, na tukumbuke kila mtu ana ile strength na weakness. Kwa hiyo kila mtu unatumia ile ambayo ni strength kufanyia kazi. Kwa hiyo hiyo fursa napenda kuwakumbusha, kwa sababu bado tuna maeneo mengi yanahitaji sisi tujibu maswali, tutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo na pia tuendelee kuitangaza tasnia. Pamoja na changamoto tulizonazo, tuendelee kuitangaza. Yaani kuna habari njema haipokelewi tu kirahisi hivi hivi jamani. Kuna wakati mwingine unaweza kupata hata maudhi, wakati inabidi tuwe hali ya kujitoa. Hali ya kujitoa, kwa sababu sisi tunahudumia jamii na hii kitu bado kuendelea kuwasaidia watu. Wanakuambia mimi nitapata hivi na hivi. Kwa hiyo tujitahidi hata mahusiano na wadau. Kwa hiyo tuwe watu, sisi ni kama walezi kwenye hawa wafugaji. Kwa hiyo inabidi uwe tuna moyo wa kujitoa, moyo wa upendo, kwa sababu huwezi, hii ni nini pia ni wito jamani. Hii ni wito, kwa sababu mfugaji akikwambia unaweza ukaamua usiende au kaenda, si ndio?
Kwa hiyo kujitoa, kuna saa nyingine bosi wako hajakuwezesha, lakini kama una uwezo wa 1000 kumfikia mdau au kufanya jambo fulani, Mungu atakubariki, hawezi kukuacha jamani. Kwa hiyo tuendelee kupambana na hatutakwepa swala la kufuga samaki kwa sababu tayari dunia sasa hivi 52% tunategemea kwenye ufugaji samaki. Hatutegemei kuna muujiza kwamba samaki watakuwa mara tatu ya population iliyopo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo, na siku zote wanasema mshumaa hata ukiuficha chini ya uvungu wa kitanda kwenye giza utaonekana. Kwa hiyo nyinyi muendelee kuwa kama ule mshumaa. Tutakuja wakati hapa tutashangaa hapa tumekaa wakuu wa idara wa kwenye maeneo yetu wa ukuzaji viumbe maji au uvuvi tunao wa kutosha jamani. Kwa hiyo msife moyo, mwanzoni mwanzo unakuwa mgumu. Pia mimi ninaahidi, kwa hiyo mahusiano ya kiutawala kuna jambo mambo tutayapeleka kwa katibu mkuu ili aweze kuongea na katibu mkuu wa TAMISEMI, na pia hivyo maongezi pamoja na watu wa wakurugenzi wenu, na pia hata mimi ninawahamasisha wakurugenzi katika halmashauri mbalimbali. Jamani, fursa ya uchumi wa bluu kwa Tanzania, pia uzalishaji wa samaki, tumaini lipo kwenye aquaculture na kwenye zile projection, jinsi sekta inavyokuwa kwa haraka. Si mliona jamani, kwa miaka tu 10 hii production yetu imekuwa zaidi ya mara 300 nadhani, kwa sababu tulianza production ilikuwa chini ya 3000 miaka 15 tu iliyopita. Sasa hivi tupo kwenye tani 22,000. Ni mara ngapi hiyo? Lakini kuanzia miaka ya 90 2000 huko kwenye upande wa uvuvi hakuna ongezeko kubwa significant. Na
Ni kaimu mkurugenzi msaidizi idara ya ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Imani Kapinga, akitoa maelezo na tathmini yake katika nyakati tofauti wakati wa mafunzo rejea ya ufugaji samaki pamoja na kuhitimisha mafunzo yaliyofanyika katika mji wa Songea mkoani Ruvuma yaliyowahusisha maafisa ugani kutoka halmashauri za mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Ruvuma ili kuwajengea maafisa hao uwezo zaidi na kuwahamasisha wananchi kufuga samaki. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayo yo yo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara,